Mkutano huo wa siku 3 unatarajiwa kuanza Jumapili ya tarehe 5 Machi na kumalizika tarehe 7 Machi mwaka huu mjini Jakarta, Indonesia, ambao utatanguliwa na vikao vya mawaziri na wadau wengine kutoka nchi wanachama wa jumuiya hiyo ya nchi zinazopakana na bahari ya Hindi, IORA. Malengo ya mkutano huo ni kuendeleza ushirikiano baina ya nchi wanachama kupitia maeneo ya vipaumbele ambavyo ni biashara ya uwekezaji, usafiri wa bahari, uvuvi, menejimenti ya udhibiti wa majanga, taaluma, sayansi na teknolojia, utalii na utamaduni, ambapo mada mbalimbali zitajadiliwa. Pamoja na vipaumbele hivyo, hivi karibuni jumuiya imeongeza maeneo mawili mtambuka ambayo ni uchumi wa bahari na masuala ya jinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Mbali na kuhudhuria mkutano huo, Dr. Shein pia atashiriki katika utiaji saini wa mkataba unaoainisha mikakati, mipango na maazimio yanayolenga kuongeza kasi ya maendeleo ya jumuiya hiyo kwa kuainisha mafanikio na changamoto zake. Miongoni mwa wajumbe wanaofuatana na Dr. Shein katika mkutano huo ni mke wa rais wa Zanzibar, Mama Mwanamwema Shein, waziri wa biashara, viwanda na masoko, Balozi Amina Salum Ali, waziri wa nchi ofisi ya rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Isa Haji Ussi Gavu, waziri wa kilimo, maliasili, mifugo na uvuvi Hamad Rashid Mohamed, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Alphonse Kolimba. Wengine ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Ramadhan Muombo Mwinyi, na mshauri wa rais wa masuala ya ushirikiano wa kimataifa, uchumi na uwekezaji Balozi Mohamed Rami Abdiwawa, pamoja na watendaji wengine wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika uwanja wa ndege wa Amani Abeid Karume, Dr. Shein aliagwa na viongozi mbalimbali wa serikali, vikosi vya ulinzi na usalama, pamoja na viongozi wa vyama vya siasa wakiongozwa na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi. Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kurejea nchini tarehe 9 Machi 2017. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.